Lulu Diva, Ben Pol wamekuwa pale nchini Kenya, na Ijumaa hii Ben Pol na Lulu Diva walikuwa kwenye kituo cha Citizen Kenya ambacho kinarusha show yao ya 10 over 10, show maarufu sana pale Kenya na hata East Africa. Sasa Lulu Diva amezua mjadala sana kwenye mitandao baada ya muonekano wake alivyokuwa ameenda pale nchini Kenya. Diva ameonekana amekuwa mweupe sana, na kama unavyofahamu Idris Sultan amekuwa mtu wa utani sana kuwatania mastaa mbalimbali pindi ambapo wanazingua au linapotokea tukio lolote lile. Tumeona pia hata utani wa TID hapa juzi. Sasa Idris Sultan ameposti picha ya Lulu Diva alafu akaandika Haji Manara. Anamaanisha ung'avu wake na vile ambavyo amekuwa aking'aa au kuonekana sana, anamfananisha na mtu kama Haji Manara. Rangi yake ni rangi ya adimu tofauti sana na huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote ile. Sasa Diva hakuonesha kama amemind, bali naye akawa amemjibu, amemwambia nakupenda hivyo hivyo wala sina tatizo kakaangu kipenzi. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza muonekano huo ni kwamba Lulu Diva sasa hivi anakunywa maji mengi sana kama ilivyokuwa kwa Ray Kigosi, au kuna namna. We pia unaweza ukakutana na hizo picha kwenye mitandao, lakini pia unaweza ukaziona hizo picha hapo na ukatuandikia maoni yako. Kwa upande mwingine, Lulu ameendelea kukua kimuziki kwa sababu kwenda nchini Kenya kufanya show kwenye TV kubwa kama ile ni kwamba anaendelea kuongeza fan base ya mashabiki wake wa muziki. So baada ya kuwepo pale masaa machache yamepita, Lulu Diva amepost kwenye Instagram yake kuwashukuru mashabiki zake na ameandika thank you so much Kenya about last night at Citizen Kenya on 10 over 10 Citizen TV was real kucheza pamoja. So ilikuwa ni time nzuri sana. Lakini hata hivyo Ben Pol naye akawa ameshow love namna ambavyo amepokelewa na kufanya show yake kubwa kwenye hiyo TV. Akaandika akasema Citizen Kenya 10 over 10 was lit last night, asante sana. Yes, akaweka emoji pale za bendera ya Kenya na mambo mengine. Na unafahamu Ben Pol Kenya sasa hivi kama nyumbani kwake, kwa sababu tuna shemeji yetu Ana kutoka pale. So nafikiri alikuwa na time kubwa na time nzuri sana kwa siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.